Asante kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia JM Online TV, the home of best news. Na hii ndiyo habari iliyotufikia hivi punde. Kufuatia ajali kubwa ya ndege iliyotokea katika visiwa vya Comoro, inaripotiwa sasa kuwa hakuna miili iliyopatikana mpaka sasa. Serikali ya Comoro imesema bado hakuna mwili wowote uliopatikana baada ya kuanguka kwa ndege inayofanya safari zake visiwani humo. Ajali hiyo imetokea wakati ndege hiyo ya Tanzania inayomilikiwa na kampuni ya Fly Zanzibar ilipokuwa inatoka makao makuu ya visiwa vya Comoro, Moroni kwenda kisiwa cha Mwali juma lililopita. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano viwanja vya ndege huko Comoro, Mohamed Said, anasema ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 12 raia wa Comoro na marubani wawili ambao ni raia wa Tanzania. Na inaaminika ilianguka baada ya kukumbana na hali mbaya ya hewa wakati ikikaribia kutua. Serikali ya Comoro kwa kushirikiana na kampuni ya wapiga mbizi ya Ufaransa bado inaendelea kusaka miili ya watu hao 14, lakini mpaka sasa ni mabegi ya abiria na baadhi ya mabaki ya ndege ndivyo vitu pekee ambavyo vimepatikana. Mmiliki wa ndege hiyo, rubani Mohamed Mezroui, amesema kuwa ndege nyingine ya kampuni hiyo inaendelea na shughuli za kusaka watu hao na ishara yoyote inayoashiria kuwepo kwa kitu chochote kinachohusiana na ajali hiyo. Aidha, ameongeza kuwa shughuli za uokoaji zinaendelea, lakini mpaka sasa hakuna mwili wowote uliopatikana wala kisanduku cha kunakili data ya safari za ndege, yaani black box. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali, basi usisahau kusubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, lakini zaidi acha komenti yako hapo fupi. This is JM Online TV, the home of best news.